Sehemu ya tatu ya simulizi yetu nzuri, Bibi Harusi Mtarajiwa. Katika sehemu ya pili tuliishia pale ambapo Martin alikuwa amefika nyumbani kwa kina Malaika ili kuulizia kama alikuwa amefika pale. Lengo lake ni kuenda kumwomba msamaha ili ikiwezekana ampigie hata magoti, ni mara baada ya kumfumania ofisini kwake na mwanamke mwingine ambaye ni Sofia. Lakini Martin akajibiwa kwamba hakuna mtu mwingine pale nyumbani zaidi ya mama yake na Malaika. Hapo Martin akachekecha akili, akaona endapo ataingia ndani atamwambia nini yule mama. Akapata wazo kuwa atoke hapo nyumbani kwa kina Malaika na akae pale Mashujaa Bar. Ni bar iliyopo njiani mtaa wa pili kutoka mtaa wa kina Malaika, ili atakapomwona Malaika anapita basi amwahi akaongee naye, ikiwezekana ampigie hata magoti kabisa ili amsamee. Basi Martin akatoka na kuelekea Mashujaa Bar. Hapo akatega mitego yake huku akishushia pombe, macho barabarani akitazama magari yaliyokuwa yanapita. Nini kiliendelea? Ungana nami katika sehemu ya tatu ni kujuze mengi juu ya simulizi nzuri kweli kweli ya mapenzi ambayo ndani yake kuna mambo mengi ya kuburudika na pia kujifunza. Mtunzi wa simulizi ni Bwana Edgar Mbogo anayepatikana kwa WhatsApp nambari 0717 924 403. Main Director Owen kutokea hapa Simulizi Mix Entertainment, na unatupata kupitia nambari yetu 0677 062 012. Kumbuka ya kwamba simulizi unaipata kwa haraka yote kabisa ndani ya SMX app. Jinsi ya kuipata SMX app, ingia Play Store katika simu yako ya Android, search SMX app bila kuacha nafasi, utaipata application hiyo. Baada ya kuingia utakuta simulizi na nyingine nyingi kweli kweli, kwa sababu simulizi zote mpya kutokea hapa Simulizi Mix Entertainment huwa zinaanzia huko. Twende pamoja, hii ikiwa ni sehemu ya tatu. Ilikuwa ni saa 6:30 muda ambao Edgar na Malaika waliposimamisha gari nje ya nyumba moja kubwa ya wastani iliyozungukwa na miti mingi ya matunda ya kila aina na mazao mengine mengi. Wow, kumbe kuna matunda, naweza kuchuma machenza eh? Aliongea Malaika huku akizima gari na kushuka, na hapo moja kwa moja akaelekea kwenye mti wa matunda akimwacha Edgar anashuka taratibu kwenye gari na kuanza kumfuata kwa nyuma. Ha? Kumbe kuna matunda mengi hivi eh? Malaika alidua baada ya kukaribia eneo la nyuma ya nyumba hiyo. Aliona aina nyingi za matunda, vyakula na mboga mboga. Malaika alivua koti lake la suti na kumkabidhi Edgar amshikie ili aweze kuchuma machenza. Edgar alipokea koti kutoka Malaika huku macho yake ganda kifuani mwa huyu binti mrembo Malaika aliyekuwa anajaribu kurukia chenza moja aliloliona kwamba lipo chini kidogo, lakini hakuweza kulifikia. Alijaribu tena na tena na hakuweza kulifikia. Zaidi alizidi kumchanganya Edgar, maana kila Malaika aliporuka na kutoa msambo wake pamoja na maziwa yake makubwa yaliyokuwa yamesimama na kujaa vyema kifuani mwake vilitikisika kwa fujo mno. Hapo Edgar akaona kama hatomsaidia mwanamke huyu anaweza kuingia majaribuni dakika chache zijazo na pengine akambaka kabisa binti wa watu. Edgar alisogea karibu na pale aliposimama Malaika kisha akamgusa mgongoni kwa kifua chake, kitendo kilichomsisimua sana Malaika, maana hakuwahi kuwa na ukaribu kama huo na mwanaume yeyote yule hapo mwanzo. Malaika aligeuza shingo na kumtazama Edgar ambaye alianza kumtilia mashaka, akamwona akimwonyeshea ishara ya kusogea pembeni. Malaika alifanya vile huku akiwa anachekesha, kisha akamwona Edgar akinyosha mkono wake juu na kuruka kidogo, akalichuma lile chenza na kumkabidhi Malaika. Sante, alisema Malaika akiachia tabasamu mololo na bila kuchelewa akalimenya na kuanza kulila, huku akipepesa macho yake huku na kule kuangalia mandhari ya kupendeza ya sehemu ile, huku akitembea taratibu kuzunguka shambani huku wakichuma tunda hili na lile. Si uchumi wa kutosha iliwapelekea nyumbani, alisema Edgar ambaye alikuwa anatembea sambamba na Malaika. Nitachuma wakati wa kuondoka, aliongea Malaika huku akionekana kuvutiwa na mandhari yale. Kauli ile ya Malaika ilimfanya Edgar agundue kwamba Malaika alikuwa na mpango wa kukaa sana pale kwake. Basi wawili hao wakazunguka mle shambani huku wakiongea mambo mengi sana mpaka wakajikuta wakizoeana kwa muda mfupi sana na kuwa kama watu waliofahamiana tangu utotoni. Walifikia hatua kufanyiana mizaha midogo midogo ya kupendeza, kama Malaika alipomnyang'anya pera wakati Edgar alipokuwa anataka kulipeleka mdomoni. Pia Malaika mara nyingi alionekana kumpiga piga vingumi vya mgongoni Edgar wakati akiongea na kucheka. Hakika kwa muda mfupi waliokuwa pamoja walijikuta wakisahau kabisa maswaibu yao.
Ilitimia saa 7 mchana, walikuwa wameshatumia lisali moja kutoka wafike pale kwa kina Edgar. Kaka Edgar, kwani hapa nakupikiaga nani? Aliuliza Malaika wakijiegemeza kwenye bega la Edgar. Napika mwenyewe vipi, unataka kuonja mapishi yangu? Alisema Edgar kwa sauti nzito na tulivu, huku akiwa anasikilizia harufu ya manukato mazuri aliyojipaka Malaika. Ndiyo, nenda kanipikie, mimi nasikia njaa bwana. Aliongea Malaika kwa sauti ya kujidekeza iliyomaanisha kama vile anaongea na mpenzi wake wa siku nyingi. Na kwa jinsi walivyokuwa wamekaa kukaribiana kabisa, huku Malaika akiwa ameegemeza kichwa chake kwenye bega la Edgar, huku akimtazama usoni, na kama ungewaona ungezani ni wapenzi tena wa muda mrefu. Kumbe sivyo, ni watu waliokutana leo hii tena muda mfupi tu uliopita, huku Malaika akiwa ni msichana bikira anayesubiri mchumba wake atoe usichana wake siku ya ndoa yao. Kiukweli masiara yao yaliweza kuwalegeza wote wawili bila wenye kujua kuwa hisia zao zinaenda kubaya. Waliganda wametazamana usoni kwa macho yaliyokuwa yamejaa usingizi kama sio uvivu. Kweli hata mimi najisikia njaa, sasa nikakupikia nini? Aliongea Edgar huku bado macho yake yamemtazama Malaika. Kwani unapenda kula nini? Ilikuwa ni sauti ya Malaika iliyojawa na utulivu huku macho yake bado yamemtazama Edgar. Usijali kuhusu mimi, wewe ni mgeni, ndio uchague. Bado macho yake malegevu yalikuwa yakimtazama Edgar, na hapo Edgar alianza kuona macho mazuri ya Malaika yakianza kama kusinzia fulani hivi na kuwa kama mtu aliyevuta ile sigara ya Bob Marley. Mimi nachagua ugali na wewe chagua mboga. Mpaka hapo Malaika alishaanza kuhisi hali fulani ambayo haijawahi kumtokea, hali ya kutamani kitu fulani hivi kutoka kijana huyu aliyekutana naye njiani tu, kitu ambacho ameweza kuvumilia mpaka anafikisha umri huu alionao. Alikwepesha macho yake yasiendelee kutazamana na macho ya Edgar. Alijikuta katika hali ya aibu akihisi kwamba Edgar ameshagundua hali alionayo. Nichagulie wewe mboga nzuri kwa ajili ya mgeni, alisema Malaika, na wote wakacheka. Poa, usijali, twende ndani. Hapo wote wawili kwa pamoja wakaongozana kuingia ndani. Ile kuingia ndani tu, macho ya Malaika yakatua mezani, akaona bakuli kubwa lilokuwa limefunikwa vizuri. Wewe, si ulisema unakaa peke yako? Malaika aliuliza kwa mshangao na amaki. Akalifuata ile bakuli pale mezani na kulifunua. Alikutana mayai ya kuku yaliyokuwa yamekaangwa na viazi vya kukaangwa na kachumbari pembeni. He, nani amekuandalia chakula kizuri hivi? Aliuliza Malaika huku akichukua kiazi na kachumbari na kuanza kula. Edgar akabaki na mshangao mdada ambaye ni mtoto wa tajiri. Isitoshe mwenyewe ana fedha nyingi sana. Yaani anakula viazi vya kukaanga, ni chakula kizuri, aliwaza Edgar, kisha akazuga kama vile hamwangalii yeye. Akaendelea na maandalizi ya mapishi. Nimepika mwenyewe, vipi unakionaje? Alisema Edgar. Kumbe unajua kupika, yani kitamu sana yani. Siku nyingine nikija niendelee kama hivi. Ujue viazi vya kukaanga nilikulaga zamani sana. Mara ya mwisho kabla sijamaliza shule ya msingi. Aliongea Malaika huku akiendelea kula vile viazi na kachumbari. Usijali, ukitaka nikuandalie viazi uendavyo nyumbani kukangie? Aliuliza Edgar. Tena usahau kunichumia machungwa na machenza, waga wanayapenda sana. Aliongea Malaika akionyesha kufurahia sana uwepo wake mara pale mbele ya kijana huyu mtaratibu na mcheshi. Sasa Malaika alikuwa amesogea karibu na Edgar akiwa na kiazi mkononi. Edgar alimtazama usoni na macho kugongana. Wakajaribu kutizamana kwa nukta chache na kila mmoja akihisi kitu moyoni mwake. Miili yao ilisisimuka huku ule ukaribu wa miili yao ukichangia. Kwa sauti nzito ya utulivu Edgar akamwambia Malaika, usijali Malaika, nitakupa kila kitu mradi kiwe ndani ya uwezo wangu, ili uzidi kufurahia na uendelee kuja hapa kwetu, maana umenifanya nijione mwenye bahati sana. Maneno ya Edgar yalimfanya Malaika ahisi kitu kama shoti ya umeme ikitembea mwilini mwake, kuanzia kifuani mpaka tumboni. Kwani unasema hivyo Edi? Kwani mimi nimekufanyia nini? Malaika alimuuliza Edgar akisogea pembeni na kwenda ilipo radio cassette, huku Edgar akimsindikiza kwa macho kwenye msambando wa Malaika, huku moyoni mwake bado hakuamini kama kweli huyo binti ambaye kila siku alikuwa anamuona kwa mbali akipita na gari lake au akiwa katika shughuli zake nyingine, eti leo yupo naye nyumbani. Dada Malaika, umenipa furaha kubwa sana moyoni. Mama yangu alinifundisha kurudisha furaha kwa mtu aliyenipa furaha. Edgar alimwambia Malaika ambaye alikuwa ameinama pale kwenye meza ya TV na redio akichagua kanda za mziki na kusababisha msambano wake uonekane vyema, huku bado akiendelea kula kile kiazi chake pamoja na kachumbari. Kwa maneno yale ya Edgar, Malaika alikumbuka kitu, akainua uso wake na kumtazama Edgar ambaye alizuga kama hakuwa anatazama msambano wa Malaika.
Hivi Edgar, unaamini kuwa unapompa mwenzio furaha unajiwekea nafasi ya kuwa na furaha pia? Aliuliza Malaika. Ndiyo, naamini hivyo, lakini si watu wote wenye kuweza kurudisha furaha kwa furaha. Au ema hapo shati lako umejichafua na nyanya, alisema Edgar huku akimuonesha Malaika sehemu ile aliyodondokewa na nyanya kwenye shati lake jeupe. Oh, kweli nimechafuka. Haya, hauna kanga hapa nijifunge kwa juu nisije nikachafuka zaidi, aliuliza Malaika huku akijaribu kujifuta kwa kile kitambaa chake cheupe. Ah, kanga itoke wapi? Labda ingia chumbani kwangu kavae t-shirt yangu. Edgar aliongea kwa utani huku akicheka kicheko fulani vicha kiutani, lakini ikawa ni tofauti na alivyotegemea. Chumba chako kipo wapi? Alafu kaniwekee nguo zenye naweza kubadilisha, maana nikichafuka zaidi nitashindwa kurudi ofisini nikitoka hapa, aliongea Malaika ukiweka tape kwenye redio na kubonyeza kidude cha kuiruhusu ianze kuimba. Ikasikika sauti ya Bob Marley na wimbo wake wa Turn Your Light Down Low. Wakati Malaika na Edgar wakiwa Seed Farm, Sofia naye alikuwa na mawazo mengi yaliyoambatana na uchungu. Sasa Sofia alikuwa anakaribia kwenye nyumba aliyopanga yeye na Jane, mtaa wa Majengo, lakini ghafla akapata wazo kuwa arudi haraka sana kwa Edgar akaombe msamaha, kwani aliamini Edgar bado anampenda sana na lazima atamsamehe. Na kweli bwana, bila uoga wala aibu, Sofia aligeuka na kuanza kurudi alikotoka. Wakati huo mama yake na Edgar alikuwa anaingia pale kijiweni kwa kina Edgar walipokuwa wanauzia viatu. Anawakuta wakina Justin wanampokea kwa adabu na heshima, wanamsalimia kwa heshima kweli. Rafiki wa mwanae wana adabu nzuri, lakini tokea amefika hapa mwanae hakuweza kumwona kabisa. Justin, Edgar yupo wapi? Justin bila kujiumauma akajibu kama alivyokuwa ameambiwa na Edgar. Mama naye akalizika, akaaga na kuondoka akiwasisitiza kumkumbusha Edgar kupitia nyumbani kwani ana mzigo wake. Sofia naye alikuwa ameshafika eneo lile, akasimama umbali kidogo akijishauri namna ya kwenda pale, maana kwa jeuri aliyoionyesha masaa machache yaliyopita na kukumbuka maneno ya Edgar. Sofia, nilikufuata kwa sababu ulionyesha kwamba unanipenda na mimi nikakupenda, tukawa wapenzi. Kwa sasa sina sababu ya kufuata tena kwa sababu unipenda na unampenda mtu mwingine. Nimeshaushinda moyo wangu, sikupendi tena. Na kuomba usiongee na mtu nyingine zaidi. Pengine italeta matatizo. Tafadhali na kuomba uondoke mara moja. Mpaka hapo Sofia akaona bora aende kwa Jeni, pengine akampa ushauri afanye nini. Huko nako nyuma ya nyumba walionekana Malaika na Edgar wakiwa chini ya mti wa mwembe wamezunguka jiko la kuni waliotengeneza muda mfupi uliopita, kwa kuona jiko la mkaa lingewachelewesha kuivisha kuku aliyemchinja kwa ajili ya mboga. Juu ya jiko hilo kulikuwa na sufuria lilokuwa limefunikwa na pembeni manyaku wa kienyeji, pia muhindi mbichi uliokuwa umeegeshwa kwenye figa moja ukiiva taratibu. Sasa Malaika alikuwa amevalia t-shirt la mikono ya kukata ile ya wachezaji wa basketball na bukta kubwa pana nayo ya wacheza mpira wa kikapu. Edgar alivalia kaptula fupi ya jeans na singlet iliyokuwa imembana na kumkaa vyema mwilini mwake. Walikuwa wanapika huku wakifanyana michezo ya utani. Kwa kweli iliwafanya wasahau matatizo yaliyowatokea, na hiyo ilikuwa ni siri ya kila mmoja. Edgar, nenda kalete bakuli la supu, Malaika alimwambia Edgar kwa sauti ya kumbembeleza. Ngoja kwanza ichemke tena, utakula nyama mbichi? Edgar alimjibu huku akichochea kuni. Maini yanaiva mapema bwana. Hebu nenda basi kalete bakuli. Yaani mtoto mbishi huyu anatuma mama yake afu anakataa. Basi naenda mimi mwenyewe. Malaika aliongea huku akiingiza utani, kisha aliinuka na kwenda ndani kufuata bakuli. Edgar hakuacha kumsindikiza kwa macho. Mara akatoka na bakuli pamoja na kijiko, akakaa pale pale alipokuwa amekaa mwanzo. Kiukweli kila mmoja alikuwa katika hali ya furaha sana kuweko pamoja pale muda ule. Ilifikia kipindi macho yalipokutana walikuwa wanaishia kutabasamu na pengine kucheka kidogo. Nipakulie basi nionje chumvi, aliongea Malaika huku ameshikilia bakuli. Ha? Kwani mtoto anampakulia mama au mama anapakua mwenyewe? Aliongea Edgar kwa utani. Hilo mtoto mwenyewe mkubwa kama mbaba vile, nipakulie bwana. Wote walicheka kidogo kwa Edgar anafunua sufuria na kuchukua kijiko, kisha anaanza kuchagua nyama ya kumwekea rafiki yake, ananyanyua paja. Hapana bwana, sio hiyo, hizo kubwa kubwa za ugali. Tafuta maini na firigisi. Mimi nakula maini, wewe unakula firigisi, alisema Malaika. Kwa nini? Edgar akauliza akimtazama Malaika usoni.
Macho yalikutana wakacheka kidogo na Malaika akatazama pembeni akiona aibu fulani hivi. Alianza kwa kujishtukia. "He, kwani wewe hujui?" Alisema Malaika akimpiga Edgar kingome fulani hivi begani. "Ah, mimi sijui bana, embu niambie, kwa nini tule hivyo?" Aliuliza Edgar akimtega Malaika. Bibi yangu aliniambia nikiwa nimeolewa niwe nampa mume wangu na kula firigisi alafu mimi nile maini. Edgar alikuwa anamsikiliza Malaika huku ameshikilia bakuli na kijiko, ameacha kuchagua nyama, macho yote kwake. Wakati Malaika alikuwa anaongea hayo, alikuwa anajitahidi kuepesha macho yake yasikutane na macho ya Edgar, lakini mwisho akatazamana kwa sekunde chache, kisha wote wakatabasamu. Kila mmoja alionyesha kuvutiwa na tabasamu la mwenzake. Usiniangalie bwana, tafuta maini huko, mimi nataka kuonja. Sauti ya Malaika iliyotumika hapo ni ya kumtoa nyoka pangoni. Bila ubishi, Edgar alianza kupekua pekua kwenye sufuria mpaka alipoibuka na maini. Akaendelea tena huku Malaika akimsaidia kwa macho mpaka alipoibuka na firigisi. Akiwa ameshakunywa bia ya nne, Martin Johnson Komba alikuwa pale Baa Mashujaa, huku macho yake yote yakiwa barabarani, lakini hakumuona Malaika wala gari lake. Alipoangalia saa yake ilikuwa imetimia saa 8 kasoro dakika 12. Alikuwepo hapo kutoka saa 6 kasoro. Atakuwa wapi mwanamke? Alijiuliza Martin kwa kisonyasonya, na mara akapata wazo la kuelekea ofisini kwa Malaika. Na kweli akaenda ofisini kwa Malaika na akaambiwa Malaika aliaga kwamba anaenda ofisini kwake yeye Martin, lakini akarudi na kuondoka tena bila kuaga. Hivyo hawakujua alipoelekea, maana wao wanajua kwamba yupo naye yeye Martin. Hapo Martin akaondoka zake na kuelekea ofisini kwake. Aliingia moja kwa moja na kunyoa mkonga wake wa simu ya mezani. Kipindi hicho hakukuwa na simu za mkononi. Alibonyeza namba fulani fulani hivi kisha akasubiri kidogo, alafu akaanza kuongea. Eti Malaika yuko hapo? Ilikuwa ni swali la kwanza baada ya simu kupokelewa upande wa pili. Akasubiri jibu. Ah, mimi ni Martin, namuulizia Malaika. Aliweka kituo kusubiri jibu. Oh, samani mama, nilipitwa kidogo, shikamoo. Aliongea Martin na kubetua mdomo kwa dharau. Labda alikuja akanikosa, maana nilitoka kidogo. Aliongea na kukata simu bila kuagana na mtu aliyekuwa anaongea naye, huku akitukana. Mpuuzi nini? Salamu ndo nini? Kwenda kule. Kitu ambacho Martin hakukijua kutokana na pombe alizokuwa ameanza kuzinywa ni kwamba hakuwa ameiweka simu vizuri mara pake, kwa hiyo haikuwa imekatika. Upande wa pili, mama yake na Malaika alikuwa bado ameweka simu sikioni kusikilizia matusi ya Martin, kijana ambaye anajiandaa kumwoa mwanae. Hapo mama Malaika akajaribu kuita lakini haikuwa na jibu lolote. Vipi mama, simu mbovu? Msichana wa kazi alikuwa anapita sebleni akamwona mama anahangaika na simu. Hapana, ni huyu Martin, mkwe wangu. Sijui. Msichana wa kazi akakumbuka. Tena alikuja hapo kumuulizia dada Malaika, nikamwambia kwamba hayupo, akaondoka. Hapo mama Malaika akashtuka kidogo. Kwani Malaika amerudi hapa? Aliuliza mama huyu kwa mshtuko kidogo. Hapana, hajarudi. Hapo mama akaelekea chumbani ukaingilia hatari igonga kichwani mwake. Lakini mwanangu, ni kama tunamalizia kuolewa na mimi mshenzi. Yaani ananitukana mimi mke wake, sasa huyo mkewe itakuwaje? Sasa Edgar na Malaika walikuwa ndani wamekaa kwenye kochi moja la watu wawili na kuwafanya wawe karibu sana hata miili yao kugusana, na Edgar akawa anahisi joto la Malaika. Kwa Edgar ilikuwa ni bahati kwake kuwa karibu vile na mwanamke ambaye hakuwahi kuota kama kuna siku atakuwa naye karibu, lakini Malaika kwake aliona kama yupo na mtu wake wa karibu sana na aliyemzoea toka zamani, japo walikuwa wamekutana na kuzoeana leo leo. Walikuwa wamemaliza kula na sasa walikuwa wanaburudishwa kutazama mziki wa taratibu sana kutoka kwenye TV kubwa ya nchi 24, huku wakishushiana maji na matunda. Pia walisimuliana stori zao za zamani. Sasa basi, wakati wanaendelea na stori zao, Malaika akapandisha miguu yote miwili juu ya kochi lile dogo alilokuwa amekaa wote na kuikunja kama mtu aliyekaa chini au kwenye mkeka akisubiri ubwabwa. Hapo akasababisha mambo mawili. Kwanza kabisa, bukta aliyokuwa amevaa ikazidi kupanda juu na kuruhusu mapaja yake mazuri na mapana kuonekana wazi wazi. Pili ni paja moja la mrembo huyu kulala kwenye mapaja ya Edgar, japo kilikuwa ni kitendo cha hatari sana, lakini Malaika hakujua. Aliona kwamba ni kawaida tu kutokana na kuzoeana na kwa kufanyana utani na michezo kwa kipindi chote walichoshinda pamoja. Edgar alisikia joto la Malaika likipenya kwenye ngozi yake na kumsisimua vilivyo. Akavunga kama ni kitu cha kawaida kwake, lakini haikuwa rahisi hivyo na wala haijawahi kuwa rahisi hata siku moja.
Kwani ilifikia kipindi kila Malaika alipojitikisa kidogo na paja lake likasua kwenye dudu ya Edgar, wakati huo bukta ya Malaika ilikuwa imezidi kupanda na kusababisha hata pindo za chupi yake mrembo huyu kuonekana. Wakati stori zikiendelea, Malaika alihisi kuna kitu kigumu kilikuwa kinagusa kwenye paja lake. Alijaribu kupapasa kwa kutumia paja lake, akahisi labda itakuwa ni remote ya TV. Hapo akainua paja lake na kupeleka mkono wake. Kwani uliweka remote hapa? Si utaivunja sasa? Alisema Malaika huku akikamata kwa nguvu kile alichohisi kwamba remote na kujaribu kuivuta. Hapo mwili wa mrembo huyu ukasisimuka. Malaika alikamata kitu kigumu cha joto fulani hivi, lakini kilikuwa ndani ya nguo aliyokuwa amevaa Edgar. Edgar aliluka kwa mshtuko kutokana na Malaika kuikamata dudi yake iliyokuwa imesimama vibaya mno. Tena aliishika kwa nguvu na kujaribu kuivuta kwa nguvu. Hapo Malaika akajua alichokuwa ameshika kuwa haikuwa ni remote, ilikuwa ni dudu. Hivyo akautoa mkono wake haraka kama ameshika moto au nyoka na kuziba uso wake kwa aibu, huku akishusha miguu yake chini na kukaa vizuri, halafu akajiegemesha kifuani mwa Edgar, mikono ikiwa bado usoni mwake. Samahani, nilijua umeweka remote, alisema Malaika kwa sauti ya chini yenye aibu ya kike, huku bado akiwa amejiziba uso wake na kujiegemeza kifuani mwa Edgar. Kiukweli lilikuwa ni jambo la kushtukiza na la ghafla, maana katika maisha yake Malaika ukiacha kuona churuchuru za watoto wadogo sana, hakuwahi kuiona hata ya mvulana wa miaka 8 na kuendelea. Kumbuka kipindi hicho mitandao ilikuwa ni adimu sana, hata simu za mkononi hazikuwepo Songea. Sasa leo hii ameishika yenyewe kabisa. Haya sasa, wakati Sofia anaanza kuhangaika na Martin anamsaka mchumba wake Malaika, huko bibi harusi huyo mtarajiwa yupo kwa Edgar. Unadhani mama yake na Malaika atafanya nini? Wala usijali, kwa maana bado tupo ndani ya sehemu ya tatu ya simulizi ya bibi harusi mtarajiwa ambaye ndo huyu Malaika. Twende pamoja. Nikumbushe tu kwamba simulizi hii inapatikana mpaka mwisho kabisa ndani ya SMix app, lakini pia hakikisha umesubscribe YouTube channel ya Simulizi Mix ili kuweza kupata updates mbalimbali kutokea hapa Simulizi Mix Entertainment. Lakini pia usisite kutucheki kupitia WhatsApp nambari 0677 062012, kwa sababu kitu cheki sisi tuna save namba yako na tutaendelea kuona status. Kwa sababu kitu cheki sisi tuna save namba yako na utaendelea kuona status ambazo zitakupa taarifa mbalimbali kutokea hapa Simulizi Mix Entertainment. Pia twende pamoja, hii ni sehemu ya tatu, tunaendelea. Sasa leo ameishika kabisa dudu ya kijana huyu aliyekutana naye njiani, yani Edgar, ambaye alicheka kidogo kisha akajikuta akiinua mkono wake na kuupitisha mgongoni mwa Malaika ambaye alikuwa bado amejiegemeza kifuani kwake na kumpiga piga taratibu kwa kumpooza kama wafanyavyo watu wanaopeana matumaini au pole. Kisha kwa sauti nzito na ya upole yenye kubembeleza akamwambia, usijali na usijisikie vibaya Malaika. Naona kama nimekufanya ujisikie vibaya, alisema Malaika akiwa bado amejiziba uso wake na kujiegemeza kifuani mwa Edgar. Hapana, wala usiwaze hivyo, aliongea Edgar akiendelea kuchezesha mkono wake mgongoni mwa mrembo huyu Malaika. Sasa mbona imekuwa hivyo? Si kwa sababu yangu. Sasa hapo si unaumia sana? Aliongea Malaika huku akiondoa mikono yake usoni na kumtazama Edgar usoni. Macho yao yakagongana, lakini anashindwa kwa aibu iliyokuwa imemjaa. Hivyo anajiegemeza na kifuani kwa Edgar na kuficha tena uso wake kwa mikono yake. Hapana, siumii. Hii huwaga inatokea mara nyingi sana, hasa ninapokuwa na mwanamke ambaye nampenda sana, aliongea Edgar kwa utulivu kama kawaida yake. Mkono wake bado ulikuwa unapapasa mgongo laini wa Malaika pasipo kujua kwa madhara anayopata mwenzie. Maana kila mkono wa Edgar ulipokuwa ukiendelea kupita kwenye mgongo wake, Malaika alisikia msisimuko wa ajabu uliomfanya ajisikie raha fulani hivi, kiasi kwamba Edgar alipositisha kidogo, ye alitamani amwambie kwamba aendelee. Kwani wewe unanipenda? Malaika alijisikia raha zaidi pale Edgar alipopitisha mkono wake sehemu za shingo. Malaika, nikwambia kwamba nakupenda, sidhani kama nitakuwa nakuelezea vizuri na uzito wake, alisema Edgar huku akiendelea kupapasa sehemu za shingo za Malaika, huku akimwona Malaika ambaye kwa sasa alishatoa mikono yake usoni akichezea nguo ya Edgar maeneo ya kifuani. Kwa nini? Aliuliza Malaika kwa sauti nyororo huku bila ya kujitambua Malaika akajikuta akianza kushikashika singlet ya Edgar na mwishowe akaanza kupapasa kifua cha Edgar maeneo ya ziwa la kushoto, kiasi kwamba Edgar akajisikia msisimko wa ajabu na kutokuamini macho yake.
kwa mikono laini ya msichana mrembo kama huyu aliyebahatika kukutana naye leo leo kupita kifuani mwake. Kwa sababu thamani ya upendo ambao ninao juu yako ni mkubwa sana. Yaani nakupenda sana kuliko unavyonipenda. Aliongea Edgar kwa sauti yake nzito ikisikika kama mtu aliyekuwa amemwagiwa maji ya baridi. Umejuaje kama nakupenda? Aliuliza Malaika kwa mshangao kwa kimpiga Edgar kingumi kidogo cha kifuani kwenye upande wa ziwa lile alilokuwa anachezea Malaika katika kifua kilichokuwa kimekaa vyema kwa ajili ya mazoezi. Umenifanyia vitu vizuri sana kutwa leo. Ona, umeacha kazi zako na kuja kukaa na mimi. Umenisaidia kupika na tumekula pamoja. Yaani umenitoa sana kwenye upweke. Naam. Mchezo kwa sasa ulifika mbali sana, maana Edgar alikuwa kama anamkandakanda Malaika upande wa nyuma ya shingo. Hata mimi nimeshangaa sana yani. Sinaga mazoea na wanaume, lakini nimekuona kwamba upo tofauti sana. Yani nimejisikia vizuri kukaa hapa kwako. Aliongea huku Malaika licha kusimuliwa na kitendo cha kukandokando shingoni, na yeye sasa alijikuta akifinya finya sehemu za kifua kilichokuwa kimekaa kimazoezi kuzunguka chuchu ya kiume ya Edgar. Imekuwa bahati yangu. Malaika alicheka kivivu kama mtu aliyezidiwa fulani hivi ndani kwa ndani. Pengine ikawa ya kwangu. Aliongea Malaika na sasa pumzi zake nzito zilisikika waziwazi kitoka puani mwake kwa shida. Tena Malaika akizidi kulegea na kujilaza kwenye mapaja ya Edgar. Hapo Malaika akagusa tena rudi ya Edgar kifua chake. Sasa hivi aliweza kuhisi jinsi ilivyokuwa imesimama na kuwa imara kama kipande cha chuma au muhogo. Lakini sasa hakushtuka tena zaidi, akatulia na kuruhusu mkono wa Edgar ufanye kazi yake. Hivi mbona mimi ni hatari sana? Sasa akitaka kunifanya hapa nitafanyaje? Aliwaza Malaika huku akisikilizia mkono wa Edgar ambaye sasa Edgar alikuwa anapapasa maeneo ya mbavu changa na kuzikanda taratibu. Malaika alianza kuhisi mabadiliko kwenye kitumbua chake na alihisi kama kuna kidudu fulani hivi kinatembea kwenye mashavu mpaka kikundeni na kuhitaji kitu kingine kwenda kutoa msaada. Wakati huo alisikia kubano na kitu kama mkojo uliokuwa unamletea utamu fulani hivi. Hakuwahi kupata na hali kama hiyo mwanzo. Pia kwa mbali alihisi unyevu unyevu kama kuna vitu vya kuteleza vinachuluza kwenye kitumbua chake. Hapo Malaika akajigeuza na kujilaza kabisa mapajani mwa Edgar na kufanya nyuso zao kutazamana na kusogeleana sana. Sasa kila mmoja aliweza kuiona sura ya mwenzie kwa ukaribu. Naam, wakiwa hawakumbuki walipoanzia, Edgar aliupeleka mkono wake kifuani kwa Malaika ambaye alikuwa amelegeza macho kama mtu aliyezidiwa na usingizi. Sasa pumzi zao ziliweza kumfikia mwingine kwa ukaribu zaidi. Taratibu Edgar alianza kuziminya chuchu za Malaika zikiwa ndani ya nguo pasipo sindiria. Na Edgar alitumia vidole viwili, kidole gumba na kidole cha kati, kuchezea chuchu zilizokuwa zimesimama na kuchongoka vyema kwenye ziwa makubwa na magumu yenye joto kwelikweli ya Malaika. Ni kitendo kilichomsisimua zaidi Malaika na kujikuta akifumba macho huku akitoa mguno kama mtu aliyekuwa amechomwa sindano au kufinywa. Edgar, unataka kunifanya nini? Mwenzio unanitesa. Turudi upande wa Marty Jones. Usijali mwanangu, hilo ni tatizo dogo. Yule tayari ni mkeo. Bado kuingia tu kanisani. Wacha nikamwone shangazi yake Malaika. Aliongea mama yake Martin wakati wanaongea na Martin nyumbani kwao Mfaranyaki. Ni baada ya Marty Jones kutoka ofisini na kwenda nyumbani kwao kumsimulia mama yake kilichotokea. Shangazi yake yule anajua namna ya kuwatuliza. Sio mama yake wala baba yake, hata kama amemwambia watatulia tu. Aliongea mama yake na Martin kwa kujiamini, huku mwanae Martin akimsikiliza huku akiwa ameacha tabasamu la kuchukiza. Mama Martin au mke wa mzee Komba Mabasi. Mama, nakuaminia sana. Jitahidi mama, basi mambo yasiharibike, alisisitiza Martin. Mwanangu, usiwe na shaka. Siwezi kukubali Malaika umkose. Tena yule bado ni msichana kabisa. Mama Martin aliahidi kumsaidia pasipo kumkanya mwanae. Ukweli ni kwamba Mama Martin anazijua vizuri kabisa tabia chafu ya mwanae kutoka akiwa kijana mdogo. Wanawake walishagombana sana pale mtaani wakimgombea Martin. Mama naye alionyesha kufurahia tabia ya mwanae. Baada ya kumaliza maongezi na mama yake, Martin alimwacha mama yake akiwa anajiandaa kwenda kwa shangazi yake Malaika anayekaa mtaa wa tatu kutoka kwao. Yeye aliondoka akiwa na matumaini makubwa kuwa jambo lile limeshapata ufumbuzi. Mimi ndo Marty Jones bwana. Malaika atatulia tu. Nani atakubali kuikosa bikira mrembo kama yule? Alijitapa Martin huku akiendesha gari kwa spidi kuwahi shughuli zake ili jioni akakutane na mwanamke wa benki.
Mama Martin alijiandaa na kutoka kuelekea mtaa wa tatu pale pale Mfaranyaki, sio mbali sana na kwao. Mama huyu alitumia gari lake kwenda kwa shangazi yake Malaika. Alitumia dakika 10 tu kufika nyumbani kwa shangazi yake Malaika, yaani dada wa mzee Haule. Mama Martin alimkuta shangazi yake Malaika akiwa amekaa na jirani zake watatu wakiongelea jinsi harusi ya Martin pamoja na Malaika itakavyokuwa. Hey, karibu mkwe, kwema lakini? Mama Martin alikaribishwa na shangazi yake Malaika. Kwema wapi? Kuna jambo limetokea. Ndio nimekuja hapa tuongee kidogo. Baada ya kuwasalimia wale wengine, wao wakatoka pembeni na kuanza kuongea. Kwanza akasimulia mkasa mzima kama ulivyokuwa, kisha wakapanga namna ya kutatua swala lile. Walipomaliza waligonga mikono kama ishara ya ushindi. Lazima ataolewa tu. Wewe niachie mimi, utalipata jibu, aliongea shangazi yake na Malaika, kisha wakaagana. Mama Martin akaondoka baada ya kuaga wale jirani wa shangazi yake na Malaika. Huyu shangazi alikuwa anaitwa Sonia Alfred Haule, ni dada wa damu wa babake na Malaika ambao walizaliwa wawili tu kwa baba na mama yao. Akianza kuzaliwa babake na Malaika, na kwa kifupi Sonia alikuwa ni mwenye fujo kutokea utotoni mwake, fujo zilizosababisha ashindwe kuendelea na masomo. Alishaolewa mara mbili kwa kijijini kwao, lakini aliachika mara zote kwa kufumaniwa. Baada ya hapo Sonia ambaye ni shangazi yake na Malaika akaanza kujihusisha na unywaji wa pombe za kienyeji hadi kaka yake alipoamua kumchukua na kuja kukaa naye mjini baada ya kuona mdogo wake anaharibikiwa na ulevi wa pombe za kienyeji, yani mataputapu. Kipindi hicho Wilson ambaye ndo baba wa Malaika alikuwa tayari ameshajiweka vizuri kimaisha, tayari alishakuwa ameoa, ana mtoto mmoja ambaye ndo Malaika. Mambo hayakuwa mazuri baada ya ujio wa Sonia nyumbani kwake. Ugomvi na wifi yake yani mama Malaika ukawa ni kila kukicha, na sababu kubwa ilikuwa ni malalamiko ya kila siku na uchonganishi na kumnyanyasa Malaika, maana shangazi Sonia angemwadhibu Malaika bila kosa la maana. Na ndipo baba Malaika alipoamua kumhamisha dada yake huyo na kumweka kwenye nyumba peke yake iliyopo Mfaranyaki, akimhudumia kila kitu. Shangazi Sonia ni mmoja kati ya watu wanaofanya kila kinachowezekana ndoa ya Martin na Malaika ifungwe. Licha ya shangazi yake Malaika kutambua tabia za Martin vizuri, lakini alikuwa tayari kuona mtoto kaka yake anaingia kwenye ndoa mbaya yenye mateso, ikiwa ni kumkomoa wifi yake. Tatizo la Martin na Malaika ikiendelea kupangwa, huku nako wakina Edgar mambo yalikuwa ni moto kweli kweli. Swali ni je, shangazi anaenda kuwatuliza vipi wazazi wake na Malaika? Je, ataweza? Vipi bibi harusi wetu atatoka salama nyumbani kwa Edgar? Endelea kufuatilia sehemu ya tatu na simulizi yote mpaka mwisho kabisa, nitakujuza mengi. Tunaendelea na sehemu ya tatu. Naam, mambo yalikuwa moto huku Malaika akiwa bado amevaa bukta kubwa na pana ya Edgar ambayo kwa kiwango kikubwa ilikuwa imepanda juu na kuruhusu mapaja yake mapana na meupe laini na mazuri kuonekana wazi kabisa. Alikuwa bado amejilaza kwenye mapaja ya Edgar kwa kikandamiza dudu ya Edgar na kuhisi jinsi ilivyokuwa imejitumua. Muda wote Malaika alikuwa amefumba macho kutokana na kulegea na kuwa mazito. Wakati huo mkono wa Edgar ulikuwa ndani ya nguo ya juu ya Malaika akichezea chuchu zilizokuwa zimesimama za mrembo huyo. Una maziwa mazuri sana Malaika, aliongea Edgar, na Malaika alicheka kivivu na kupeleka mkono wake usoni kwa aibu. Kwani yapoje? Aliuliza Malaika kwa sauti legevu kwa akiwa anacheka cheka. Sijui nikwambiaje, maana uzuri wake ni wa kipekee kabisa. Unaniruhusu nianyonye? Aliuliza Edgar kwa sauti ya chini sana huku akisogeza uso wake karibu na uso wa Malaika ambaye aliitikia kwa kichwa akimaanisha kukubali. Hapo Edgar alipandisha kile kitisheti alichokuwa amekivaa Malaika na kuruhusu matiti ya Malaika yaonekane. Wakati huo Malaika naye akafumbua macho yake maregevu na kumchungulia Edgar ili aone kitu ambacho kijana huyu alikuwa anataka kufanyia maziwa yake. Malaika alimwona Edgar akiyatazama maziwa yake huku akiwa anachezea chuchu zake zilizokuwa zimesimama na kuzishika taratibu na kuzivuta kidogo akaziachia, kitendo kilichokuwa kinazidisha msisimuko kwa Malaika aliyekuwa anahisi utamu unazidi kukolea. Malaika akaendelea kumtazama Edgar akisogeza mdomo wake kwenye ziwa lake la kushoto huku mkono mmoja ukiendelea kuchezea chuchu yake ya ziwa la kulia. Mara akamwona Edgar akidumbukiza chuchu yake mdomoni na kuanza kuibana kwa lipsi zake, kisha akafanya kama anaivuta kabla hajaanza kuimung'unya na kuichezea ndani kwa ndani kwa kutumia ulimi wake. Hapo Malaika mwenyewe akajikuta anafumba macho pasipo kutarajia, ikaanza kumtoka sauti ya miguno ya kugulia utamu wa kunyonya chuchu.
Edgar aliendelea kunyonya chuchu huku mkono mwingine ukihama kutoka kwenye chuchu na kuchezea kitovu cha mwanamke huyu mrembo, ambaye pasipo kujielewa alijikuta akiingiza mkono kwenye singlet ya Edgar na kuanza kuziminya chuchu za Edgar kwa kuzivuta, na wakati mwingine akizivuta kwa nguvu kiasi cha kuumiza Edgar aliyevumilia, huku wakati wote Malaika akiwa anaendelea kutoa sauti za kuugulia utamu. Edi, mwenzio naumia, alisema Malaika kwa sauti ya kulalamikia utamu. Hapo Edgar akasitisha zoezi la unyonyaji wa chuchu na upapasaji wa mwili wa Malaika. Pole sana, alisema Edgar kwa sauti ya upole na tulivu, akisogeza mdomo wake kwenye mdomo wa Malaika aliyekuwa amefumba macho na kumpiga busu la mdomo, kitendo kilichomfanya Malaika asisimke na kufumba macho yake. Walitazamana usoni huku macho yake yakiwa yamelegea kama wamevuta ndumu. Edgar akajaribu kusogeza midomo yake kwenye midomo ya Malaika, ni kama ilikuwa ni uchawi fulani hivi. Kadri Edgar aliposogeza midomo yake kwa mrembo huyu ndivyo wote walivyozidi kulegeza macho yao. Malaika akajisikia kiu, tena kiu ambayo hata yeye mwenyewe ilimshangaza. Ilikuwa ni kiu ya mate ya Edgar. Hapo Malaika akajikuta macho yake yakilegea zaidi na kuyafumba, huku akilegeza midomo yake mizuri. Hatimaye midomo yao ilikutana mara moja, na Edgar akaudaka ulimi wa Malaika na kuanza kuunyonya, japo Malaika hakuwahi kufanya hivyo katika maisha yake, lakini alijikuta akinogewa na kila hatua kwenye kale kamchezo, akisahau kuwa yeye ni mchumba wa mtu, tena ndoa inakaribia kufungwa na mchumba anategemea kumkuta akiwa bado hajafunguliwa njia, yani bikira. Sasa hakukuwa na maongezi zaidi ya sauti za miguno ya chini chini ya Malaika na sauti za mihemo ya wote wawili. Sasa Edgar alimweka pembeni yake Malaika akiwa amemlaza chali. Hapo bado wanaendelea kunyonya ndimi zao, huku Edgar naye akirudia kamchezo kake kwenye mwili wa Malaika. Sasa alienda mbali zaidi na kuupeleka mkono kwenye kitumbua cha Malaika kwa kupenyeza mkono kwenye bukta pana aliyoivaa Malaika, lakini hakupenyeza ndani ya chupi. Wakati wote Malaika alikuwa akiendelea kunyonya ulimi wa Edgar huku akisikilizia mkono wa Edgar ndani ya bukta unatafuta nini. Malaika akasikilizia mkono wa Edgar ndani ya bukta taratibu kwa kutumia kidole chake cha kati, akamgusa sehemu moja kwenye kitumbua chake. Ni sehemu ambayo haikuwahi kuguswa na mwanaume yeyote, maana kuna kile kitu kinacholeta msisimuko. Aligusa kwenye kikunde, japo ilikuwa ni juu ya nguo yake ya ndani, lakini Malaika alijikuta akipatwa na msimuko mkubwa zaidi ya ile yote ya mwanzo. Akatamani Edgar asipaachilie mara pale, lakini hiyo ilikuwa ni mwanzo. Akamwona Edgar akiichezea taratibu, kitendo kilichomuongezea miguno kwa Malaika ambaye sasa alikuwa ni kama anakula mua, huku akichezesha kiuno chake taratibu na kuupeleka mkono wake na kuukamata mkono wa Edgar kwa juu, huku akienda naye jinsi Edgar alivyokuwa anauchezesha. Ukweli Malaika alijisikia utamu usiokuwa na kifani, maana sehemu hiyo ndo ilikuwa inaguswa kwa mara ya kwanza na mwanaume. Zaidi hapo alikuwa anaigusaga yeye mwenyewe wakati anajisafisha. Na Edgar akiwa bado hajaamini kinachotokea, akasitisha kuchezea kile kikunde na Malaika akaudaka mkono wa Edgar, kisha kimya kimya akarudisha mkono wa Edgar pale ulipokuwepo, yani juu ya kitumbua, akimaanisha kwamba alitaka Edgar aendelee kuchezea sehemu ile ya kitumbua. Na hapo Edgar huku mkono mmoja ukiendelea kuchezea kikunde cha mrembo huyu, pia akitumia mkono uliobaki kuanza kumvua ile bukta. Malaika akionyesha ushirikiano wa kujiinua kidogo na kusaidia kutoa ile bukta, ikifuatia chupi. Sasa Edgar aliweza ukiona kitumbua cha Malaika vizuri kabisa, ambaye alijitahidi kukificha kwa mkono wake mmoja ili Edgar asiweze kumchungulia, lakini Edgar aliondoa mkono wa Malaika, naye hakuwa mbishi, akausogeza na kumpa nafasi Edgar ili aweze kumpatia raha ya dunia. Edgar aliendelea mchezo wake kwenye kitumbua cha Malaika. Ilifikia kipindi kitumbua cha Malaika kilikuwa kimeloa utelezi kama bakuli la mlenda, mpaka mchuzi mwingine ukaona chuluzikia nje. Sasa Edgar alitaka kwenda mbali zaidi, alitaka kuingiza kidole chake ndani ya pango adimu la kike la mrembo huyu, lakini alishtuka kidakwa mkono. Hapana Edi, kidole kitaniumiza. Edgar hakuelewa maana ya maneno ya Malaika, akarudisha kidole kwenye kikunde, akaanza kusugua taratibu, akisaidiwa na utelezi uliokuwa umetapakaa kwenye kitumbua chote na kufanya kidole kiteleze kama kambare kwenye tope. Huku Edgar akiendelea kunyonya ulimi wa Malaika na mkono mwingine ukichezea chuchu zilizosimama na kuchongoka vyema. Sasa Malaika alionyesha kwamba amelegea kama mgonjwa aliyepelekwa chumba cha wagonjwa mahututi, maana hata macho yake yalishindwa kufunguka, japo alijitahidi mara moja moja kufumbua macho yake na kutoa ishara kwamba anahitaji kumaliziwa dozi.
Maana ilikuwa imemzidia sana. Edgar naye akajitoa akili tena kutaka kupeleka kidole ndani ya njia ya kike ya mrembo huyu, lakini Malaika alikuwa makini sana, akamdaka mkono. Edi, Edi, usiingize kidole, utaniumiza. Mwenzio bado sijawahi kufanya. Kama kuna kitu ambacho kilimshtua kwa mshangao Edgar ni hicho. Ilikuwa ni vigumu sana kuamini kwamba Malaika kwa urembo aliokuwa nao na umri wake ule bado alikuwa hajawahi kuingiziwa dudu, na kwamba yeye ndo atakuwa wa kwanza kula tunda lile. Sasa imekuwaje yeye awe wa kwanza? Usijali, ngoja nikuoneshe utamu. Edgar alimnong'oneza Malaika ambaye alitabasamu kwa aibu akipeleka mkono kwenye uso wake na kujiziba. Akamshangaa kuona Edgar akimtanua miguu yake, na hapo akawaza kuwa yale maumivu ambayo alikuwa anayasikia wenzake wakimsimulia ndio yanawadia. Malaika akasogeza mkono kwenye kitumbo chake na kuziba, huku mkono mwingine ukiziba usoni. Edgar alikunja miguu ya Malaika kama vile anataka kujifungua. Taratibu, usiniumize Edgar, mimi naogopa, aliongea Malaika kwa sauti ya uoga. Usiogope Malaika, wala sitakuumiza mama. Kwa nini kuumiza wakati mimi nataka ujisikie utamu? Alijibu Edgar na kumpiga busu tumboni maeneo ya kitovu, kisha akanyea kidogo, alafu akashuka chini kidogo. Wakati wa Malaika alikuwa akisikilizia kwa umakini anachotaka kufanyiwa na Edgar. Hivi imekuwaje mpaka tumefikia hivi? Aliwaza Malaika ambaye alimuona Edgar akimpiga busu sehemu ya chini ya kitovu pale kwenye bustani ya nywele ambazo huwa hazisuki wala kutumia dawa au kupelekwa saluni. Kisha Edgar akafanya kama anamng'ata sehemu hiyo ambayo ilikuwa imenyolewa vizuri kabisa. Malaika akaendelea kumshuhudia Edgar akimwondoa mkono wake kwenye kitumbo chake na kuushusha chini kidogo na kuanza kupitisha ulimi wenye kunde chake ambacho muda mchache alikuwa anakichezea kwa kidole. Hapo Malaika mwili ulimsisimuka kama amekula embe bichi. Akasikia kikunde chake kikiwa kinazamishwa mdomoni mwa Edgar na kuanza kumung'unywa kama alivyokuwa anaifanya chuchu yake, huku akinyonya kama mtoto anavyonya ziwa la mama yake. Hapo Malaika akajikuta akiondokewa na uoga na kuzidiwa na utamu usio na kifani. Nasikia utamu Edi. Nifundishe, nifundishe taratibu, nitakuja na kesho tena. Nitakuja unifundishe. Yalimtoka maneno Malaika pasipo kujua. Hapo Edgar hakujibu kitu zaidi ya kuendelea na kazi yake ya kutafuta dhahabu kwa kutumia ulimi kwenye mgodi wa Malaika. Usiache, kumbe tamu jamani. Aliendelea kupiga kelele Malaika ambaye alijitunza kwa miaka 26 akipanga kuwa iwe ni zawadi kwa mume wake ambaye atakuwa amemuoa. Tukirudi upande wa Sofia, alifika nyumbani walipokuwa anakaa na rafiki yake Janet. Ni chumba alichokuwa amelipiwa na Edgar. Alikuta Janet ametoka. Kwa kuwa alikuwa na ufunguo mwingine, alifungua mlango wa chumba chao akaingia ndani na moja kwa moja akalichoka kwenye kitanda na kuanza kukumbuka jinsi alivyokutana na Martin jana jioni. Ilikuwa hivi, Sofia alikuwa anapita zake mitaa ya mjini, mara akaona gari linasimama pembeni yake, Martin akiwa ndani yake. Martin alionyesha kumtamani Sofia, akamwomba wawe pamoja kwa jioni ile. Sofia naye akaona kuwa ni bahati kubwa sana kwa kuwa na mtu kama Martin Jones, maana alimjua vyema Martin ni kijana tajiri mwenye uwezo mkubwa sana wa kifedha. Akakubali mara moja, akihofia kuwa endapo ataleta pozi Martin angegaili, maana ni wanawake wengi sana wanatamani kuwa na kijana huyu. Sofia akaingia ndani ya gari wakaenda nyumbani Peace, ni mpaka Edgar alipowakuta. Wakalala pamoja mpaka asubuhi wakipeana mapenzi moto moto. Lakini leo hii Martin anamfukuza Sofia kama mbwa. Mpaka hapo Sofia alijikuta akitokwa na machozi. Sijui nitamwambia nini Edgar mpaka anielewe, aliwaza Sofia. Akakumbuka Edgar jinsi alivyokuwa anamjali na kumthamini, akamfanya wazazi wake amuone kwamba ni wa maana sana kiasi cha kujivunia kuwa na mtoto kama Sofia. Maana Edgar alijitahidi kumaliza matatizo yote madogo madogo kijijini kwa wazazi wake kule na Mabengo, hasa wazazi wake wanapokuwa wameleta salamu au ujumbe wa kuhitaji kitu fulani. Yeye alimwambia Edgar, naye alimpatia hitaji hilo. Ilifikia wakati mwingine Edgar alipokuwa akimuona mtu akiwa anaenda na Mabengo, alikuwa anatuma pesa na vitu mbalimbali pasipo hata wazazi wake kuagiza au Sofia kuomba, na wazazi walimtegemea sana yeye kuliko hata dada yake. Sasa Martin amedanganya niende leo nikafuate pesa ofisini kwake. Mwisho anandharisha na kunifanya amenifanya bure. Sasa nitaanzaje kumfuata Edi wangu nikamwombe msamaha? Hapo Sofia akakumbuka maneno ya mwisho ya Edgar aliyokuwa ameongea mbele yake leo asubuhi. Sitakutafuta tena kwa sababu sikupendi. Lakini mwisho Sofia akajipa moyo kwa jinsi anavyomfahamu Edgar.
Hawezi kuongea chochote mbele yake, kwani ametokea kumpenda sana. Kwa hiyo akienda tu kwa gia kujilizaliza mwenyewe atalegea. Baada ya kujipa moyo huo, Sofia akapitiwa na usingizi. Hapo ndipo utaelewa maneno ya wahenga waliosema kwamba usitupe bigiji kwa kalanga za kuonjeshwa. Martin mwenyewe sasa alikuwa amerudi ofisini kwake huku moyo wa matumaini ukiwa umemtawala, maana alijua fika kati ya watu ambao walipigania ile ndoa ifungwe kwa njia yoyote ile ni shangazi yake na Malaika. Hivyo lazima angewashawishi wazazi wa binti yule waamini kuwa Malaika alimsingizia. Pia aliamini kwamba maandalizi ya harusi yaliyokuwa yamefanywa haitokuwa rahisi kuvunjika kwa harusi yao. Martin aliingia ofisini kwake akakuta simu inapiga kelele kuashiria kwamba mtumiaji wa mwisho wako ameiweka mara pake vizuri. Pasipo kuwaza chochote, Martin akairekebisha simu ile, kisha akavuta drawer yake mezani na kutoa bunda la noti. Akaligawa mafungu mawili kisha akaweka kila fungu mfuko wake, alafu akatoka na kuaga kwa Margaret. Wakija mawakala, pokea fedha zote, nitazipeleka asubuhi kesho benki, aliongea Martin akitembea kulifuata gari lake. Sawa, aliitikia Mage wakimtazama bwana huyu ambaye leo amepatwa na misukosuko mpaka amesahau kumwongezea dudu, maana ilikuwa ni ratiba ya kila siku kasoro siku ambazo Mage anakuwa katika siku zake, na hapo angeinyonya tu. Martin aliingia kwenye gari na kutokomea mtaani. Naam, pale juu ya kochi Malaika alikuwa amelala juu ya kifua cha Edgar aliyekuwa amelala chali ameegemeza kichwa kwenye kingo za kochi, wote wawili wakiwa kama walivyozaliwa. Mkono mmoja wa Edgar ulikuwa unampetipeti Malaika mgongoni kwa namna ya upendo ambayo ilimpa sana raha Malaika na kujisikia ni mwanamke anayependwa sana, huku kitu kama damdam kikionekana kimetapaka mapajani mwao na sehemu zao za siri. Vipi, bado hujisikia maumivu? Edgar alimuuliza Malaika kwa sauti nzito ya kubembeleza huku akimpiga busu kwenye paji la uso ambaye nywele zake zilikuwa ni tim tim kutokana na kazi waliokuwa wametoka kuifanya. Akajibu kwa sauti nyororo na ya uchovu iliyokuwa imejaa aibu. Imepoa, lakini iliuma mwanzo tulipokuwa naingiza. Baadaye nikaanza kusikia utamu. Malaika alimalizia na kicheko kidogo chini chini. Kumbe ulisikia utamu? Mbona hukuniambia kama unajisikia utamu? Aliuliza Edgar huku akimchezea Malaika kwa kuminyaminya mashavu. Ha, nilikuwa natamani kuongea lakini sauti iligoma kutoka. Kwani ulikuwa umesikia utamu? Aliuliza Malaika huku akiwaza namna ya kumweleza Edgar kuwa ni mchumba wa mtu na ikiwezekana ndo iwe mwisho. Swali ni je, itakuwa mwisho kweli? Martin anajipa moyo kuwa shangazi atamaliza tatizo. Wakati wa Malaika na Edgar wamefungua ukurasa mpya, Sofia naye anajipa moyo kuwa atarudiana na Edgar. Je, mapenzi ya Edgar na Malaika yalikuwa ya siku moja? Najua unatamani kulijua hilo. Ndani ya sehemu ya 4 majibu yatapatikana kwa uzuri kabisa. Mimi ni Director Owen, mtunzi ni Edgar Mbogo. Unakosa nini mpaka ushinde kuipata sehemu ya 4? Kwa sababu tayari inapatikana ndani ya SMX app, lakini pia unaweza kuipata WhatsApp kupitia 0677 062012. Tucheki wakati wowote, muda wowote, si tupo tutakuhudumia. Tukutane katika sehemu ijayo, bibi harusi mtarajiwa ambaye tayari ameshatobolewa. Sawa, tukutane sehemu ya 4.